Asante, asante.
Tunaona t-shirt imekuwa kubwa kwako.
Nasema vipi? Sisi tuliwaambia mnakuja kwa Mkapa, sisi hatuwapigi mawe, sisi tunapiga mpira kwa uwanjani.
We.
Tunapiga uwanjani.
Wewe.
Wamefurahi.
We.
Wamefurahi.
Kwa kweli.
Wanaondoka. Nasema vipi? Nasema vipi? Simba mpaka fainali.
Imekuwa katika hatua ya makundi, mnaionaje timu yenu inaweza ikafika hatua finali?
Nasema vipi? Simba hii hapa tunaikamata fainali. Huku winga kuna Mpanzu, winga kuna Mjomba Kibu D, atoki mtu salama.
Wewe mmeonaje performance ya mgeni wenu rasmi Yusuf? Mmeonaje performance ya mgeni wenu rasmi Yusuf Kagoma?
Yusufu Kagoma, ile ni mashine, ile ni injini, ile wale mabwana walikuja kumpata tena wasipaka azeke.
We.
Oye, nasema ubaya. Ubaya. Ubaya.
Bora!
Hawaamini macho yao mwaka huu.
Simba nguvu moja, Simba nguvu moja.
Bado.
Kwa kutuma salamu kabisa tunawaambia si walishinda sita, sisi ndio tunashinda sita wa Mwenyezi. Sisi ndio Simba, nguvu moja, wanatujua.
Baada ya mechi hii imeenda kutana na dabi ya Mzizima pale Amani.
Hakuna kusumbua, hakuna kusumbua. Hiyo ni mke wetu, hatusumbui.
Azam atatoboa mbele yenu kweli?
Na hawezi kutoboa.
Azam atatoboa?
Yaani nisikilize, tunatuma salamu, tunatuma meseji, tunatuma salamu, tunatuma meseji. Hii ndio Simba, gari lishawaka linatembea sasa. Kama wana watajua.
Kwa hiyo moto hauishi hapa.
Na
Moto hauishi hapa.
moto huu ni hapa ndo bado kabisa.
Moto ndo umewaka, moto ndo umewaka, leo umeanza
Tena kuzimikia pale.
kuzimika moto huu mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Tuma salamu kwa upande wenu wa pili.
Upande wa pili naambia wajipange, tarehe 26 wajipange, Azam wajipange.
Kama mnatua.
Azam yani tutawakaanga kama tulivyowakaanga Waarabu.
We.
Azam tuwapelekea taarifa, tuwape taarifa zao, wajipange sawa sawa. Mwaka huu watajua sasa sisi kia nani, unyama ubora, ubora, ubora.
Utafanyika.
Kitafanyika kitu cha kuona, watajua ni sisi ni akina nani.
Taenda.
Nakwambia hivi, watoto wanakimbia, wana mbio, wana mapafu ya mbwa, unajua mapafu ya mbwa? Yana mapafu ya mbwa, wanakimbia kama vichaa. Barua anatembea kama treni la mwendo kasi la mama. Watoto wadogo. Alafu jamani, wana Simba wenzangu, yule Kibu Denis tumuheshimu. Yule mtu anajua mpira. Unajua nyie mnachukulia kwa sababu ushazaliwa Tanzania, hujui mpira. Barua Kibu Denis acrobatic. Leonel Ateba anasemaje? Kila timu itaonja umauti. Ili neno sanda, ili sanda sisi tuna akili timamu. Hatuwezi kuvaa jezi sanda bila sababu. Kila timu itaonja umauti. Wewe njoo na timu yako, sio una fulani, una fulani. Sisi hatuna maneno mengi. Timu ya mpira haiwezi ikashinda goli 6. Sio, unanielewa?
Shida goli ngapi?
Timu ya mpira kama hivi, unaenjoy mpira. Sio timu za mpira kama vile unacheza netball. Wewe mpira gani sasa? Wewe mpira.
Pengine hela ya mama imekuwa kiashiria cha Simba kushinda katika mchezo wa leo.
Hela ya mama, hela ya mama. Si kwa nikwambie kitu. Sisi hatuna mambo ya janja janja. Sio, unanielewa? Sisi Simba tunacheza mpira kufurahisha mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Sio, unanielewa? Huwezi ukasema hela ya mama unakuja kufanya vitu vya kipumbavu. Mpira gani umecheza jana? Timu gani? Na kafu tunaomba kafu. Kama kafu kuna jambo lolote wanalo na Yanga. Jamani, hizi timu zote tuletea hizi za Mbagala kila siku, timu za Mbagala hatuzitaki.
Hamzitaki.
Umeona
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Simba sio ya kitoto, Simba sio ya watoto, inatakiwa hilo mtambue. Wao ujinga ujinga wanaoongea, sisi tumekuja kwa mara ya pili sasa.
Hatupendi rushwa ya supu. Mpaka tupewe supu ndo tuje uwanjani.
Sasa hivi ameibuka mwanaume.
Si hatuna mambo mengi.
Wewe tangulia tangulia tu, ila mwisho tutamalizia sisi.
Mnaamini kweli? Mnaamini kweli?
Mnatujua vizuri au mnatusikia?
Mnaamini kweli?
Wanaijua Simba.
Wanaijua Simba, wanajulia wapi au wanacheza watu wanaenda kucheza tulia kwanza.
Sasa subiri kwanza. Ngoja ngoja subiri kwanza.
Watu wanaenda kucheza baharini, watu gani hao? Wanacheza baharini, watu wana akili hao kweli? Nyie mnaongea nini?
Dada, ndo tunawaonyesha. Tunawaonyesha kwamba sisi ni Simba. Sisi ni taifa kubwa. Sisi tunaojua mpira. Sisi ni watu wa mpira. Sisi ni watu makini. Sisi tuko vizuri, mashabiki hatuna papara wala nini. Tulikuwa tunajua kwamba wanakupa ngapi. Sio wale wapumbavu wanaocheza na watu wasiojua mpira. Sisi tunacheza na watu wanaojua mpira. Dada, nadhani umeangalia mpira. Ile ilikuwa ni Barcelona na si Simba. Ile ilikuwa ni nini?
Barcelona.
Ilikuwa ni nini?
Barcelona.
Ilikuwa ni nini? Waambie wale, ilikuwa ni nini?
Barcelona.
This is Simba, Dada.
Hayo yangu hapa nataka kuongea.
Na
Bibi, hongera sana kwa kushinda katika mshindo wa leo.
Mimi nasema hivi, watake sitaki, bingwa tu.
Simba bingwa.
Simba bingwa ndio hii hapa.
Mtachukua kombe katika
Watachukua.
Mzima akiongea dada, jua kuna jambo. Mtu kweli ni mtu si yenyewe.
Nimesema kweli kweli kabisa, lazima tutachukua.
Bibi yangu anachokiongea anamaanisha
mtachukua.
Simba bingwa.
Hongera sana bibi.
Asante sana.
Haya Mwarabu, nilisikia ulikuwa unalia. Ulikuwa unalia nini?
I say, yani ile furaha, yani mpaka imepitiliza, yani mpaka nalia.
Unalia.
Ya, yani Simba Sports Club, yani hii ndio ukisikia Madrid ya Bongo ndio hii Simba. Waliongea mambo mengi sana. Yani kwamba tumeperform vizuri, wachezaji umewaona kama Kibu, I say Kibu, yani yule Kibu unamjua, yani amerudi yuko fire, yuko moto. Ukianzia golikipa, I say hii ndio Simba. Umesikia sister? Hii Simba, hii acha nayo hii moto wa kuotea mbali.
Moto wako mbali.
Ubaya ubwela tumewaonyesha. Yaani ukisikia wale neno tumewakanga, ndio hii hapa na sisi tuliwaonyesha dakika 90. Hatukutaka kuwaonyesha kwamba nani, yani mashabiki tunashukuru tulitulia. Yule mabululu sijui nani kafunga katuletea dharau kafanya hivi, ujue ni mshirikina. Tukamwambia tutakuonyesha. Kwa hiyo tumemuonyesha, tukishaingia makundi. Ukisikia Simba Sports Club ndio hii. Sisi sio wale rangi ya nyoka, wanakutana na mipapai, sio wanakutana na timu ina wanafanya kazi benki, wanashinda shinda tu magoli magoli ya kokota okota, wanakuja wanakuambia tumeshinda tumeshinda. Wameshinda na kitu gani? Simba ndio hii hapa. Hii Simba ni hatari.
Hatari.
Kila mchezaji moto moto fire, moto wa kutia mbali.
Haya, shukrani.
Asante sana.
No doubt.
No doubt.
Haina shaka kabisa.
Katika timu yote iliyocheza leo, ni mchezaji gani ambaye amekukosha katika timu ya leo?
Wote wamecheza vizuri kwa sababu mimi nazungumzia teamwork. Sizungumzii mchezaji mmoja mmoja. Teamwork. Kwa hiyo spirit ya hali ya juu haswa kipindi cha pili imeonekana. Waliniuzi tu mwanzo walikuwa wamerelax baada ya kuona wako nyumbani nini nini, wamezinduka baada ya kufungwa goli ndio wakastuka kwamba kumbe hii mechi ni ngumu.
Kwa nyumbani.
Nakumbuka kwamba ile goli moja kwa wao ni mawili. Hata Simba wangesawazisha na mpira ungeenda ungeisha, wao ndio wangeenda. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu sana.
Unaweza kutuambia mnajisikiaje kama nyie Simba Sports kuingia katika hatua ya makundi?